Sijacheza naye. Waliobaki wote nimecheza nao. KMC namjua, labda na Kitayosa. Okay, asante kwa kunikumbusha. Labda na Kitayosa ndo timu mpya, lakini kwa Kitayosa nimemwona jinsi anavyocheza, maana hawezi kunisumbua. Sasa namsubiri labda Mashujaa, sababu walishawahi kumfunga mtani wangu. Umeelewa eh? Kwenye michuano ilikuwa ya Azam Sports Federation walimtoa. Sasa na wahofia hao kwa maana namna wanavyocheza wanapokuwa nyumbani, wana spirit, ni timu nzuri, sawa bana, iko well organized. Kwa wanapokutana na Yanga kidogo watatu challenge, lakini hizi timu zilizobaki zingine na uhakika hata wakisema tucheze mechi mfululizo, leo Yanga, kesho Yanga, kesho kutwa Yanga, tutashinda mechi zote. Imagine kuna watu wameshacheza mechi mbili, wana point 6, sawa, lakini mpaka sasa hivi kwenye aggregates tumeshawazidi. Sisi tuna magoli 5. Yanga hii haijafungwa, unajua. Goli halijatumbukia kwenye net. Tuna clean sheets tupu ukiacha yale ya mapenati. Si umeelewa? Lakini Yanga hii imecheza mechi 5 goli 10. Ina wastani kila mechi goli 2. Niambie, katika dunia ya sasa tumeona timu nyingi duniani zinacheza. Ni timu gani yenye wastani wa kushinda goli 2 kwenye kila mechi? Manchester United yenyewe wanashindwa. Umeelewa? Chelsea wanashindwa, ataweza nani? Kwa hiyo labda Man City. Kwa hiyo maana yake sasa ukiweka mzano na mweka Yanga na Man City. Na ndio maana sisi tunacheza mpira wa Real Madrid ile ya Benzema na Ronaldo. Subiri kwanza. Real Madrid ya Benzema na Ronaldo, Benzema na kakati, lakini anayefunga nani? Si Ronaldo. Yanga wakina Musonda na kakati wanafunga wanaowazunguka. Wakina Konkon, wakina Aziz Ki, wakina nani? Aziz Ki amezaliwa upya kama Gaucho. Ivory Coast haijawahi kutoa MVP ambaye hajielewi. Ivory Coast imetoa ma MVP bora tu, na ndio maana unaona kila anapotokea MVP lazima Yanga ende imsajili. Ilimsajili Aziz.
Nani?
Ni Yanga.
Wewe ni nani?
Mimi ni Yanga.
Usiniambie.
Mimi ni Yanga.
Niambie umejionaje leo uwanjani?
Kwa kweli timu yangu imecheza mpira mzuri sana, ina dominate, inapiga pasi, mpira wa kuweka chini, sio mpira butua butua. Mpira sambusa, kachori. Mwenyewe umejionea.
Bwana, nimeona.
Watoto wanapumulia gesi.
Umelipa shilingi ngapi?
Halo. Unauliza tena.
Kiingilio umelipa shilingi ngapi?
Yanga hata iwekwe laki tutaingia tu.
Ndio nataka nikuulize, yani Yanga hii unakubali kulipa 5,000?
Siwezi kukubali, na kama umegundua hata Tanga waliiga Yanga kuweka kiingilio kuanzia 10,000 kwenda juu. Kwa sababu Yanga sio level 5,000 tena. Hata leo ametukosea sana kuweka kiingilio 5,000. Timu kama Yanga huwezi kuiwekea 5,000.
Wamekosea sana. Sasa shilingi ngapi inabidi iwe kiingilio?
Yaani anzia hata 25,000 kuendelea, 25, 50, 75.
30 umekosea.
Au vipi mzee? Yanga hiyo.
Lakini mkiangalia wenzenu wamecheza mechi mbili wanaongoza ligi pale.
Sawa, ngoja nikwambie. Hata mwaka jana ilikuwa hivi hivi kwa Simba kuongoza ligi. Mwaka juzi ilikuwa hivyo hivyo Simba kuongoza ligi. Ni kawaida yao na lazima waongoze kwa sababu wametangulia wao kucheza. Hebu sasa hivi ukiniuliza goal difference, twende sawa. Simba ameshinda goli 6, ameruhusu 2.
Ndio.
Mechi moja leo nimetia goli ngapi? Jibu nalo 5.
Ndio.
Sijafungwa goli hapo.
Funga goli lolote.
Nikishinda goli moja tu na pointi 6, alafu mimi ndo mkubwa kileleni, koti kubwa.
Mechi moja.
Utaongea nini ndugu?
Mmeanza.
Yanga baba, nikwambie, inatakiwa tu akubali. Sijui Yanga nini, sijui Yanga ni bora.
Wewe.
Yanga ni bora. Tutakuja yoyote unayemjua wewe.
Hivi nani leo amekukosha zaidi?
Yaani leo ukiniuliza mtu ambaye amenikosha, yule Pacome.
Zuzu.
Nimemwangalia kwa dakika chache chache, lakini leo nimemuenjoy. Nimemuenjoy, ameonyesha burudani. Yule ni mtu na nusu.
Ni hatari.
Yanga kila mchezaji yuko vizuri, ukimwangalia Aziz Ki anawageuza kama machapati kaka. Unataka nini?
Safari njema ndugu yangu.
Asante na shukuru.
Ufike salama.